Ndani.
Yupo.
Dada. Shida nini? Dada. Kuna tatizo gani? Dada. Shida nini dada? Dada. Umepatwa na nini? Dada. Isije kawa unaniigizia dada. Umepatwa na nini? Dada. Mbona uniambii shida nini? Kutakuwa na tatizo.
Anasinzia.
Mama. Mama.
Vipi?
Safi, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Sio kwema kabisa mama.
Kulikoni?
Dada anaumwa, hali yake ni mbaya sana.
Atapona tu. Ugonjwa wa kawaida tu.
Mama, hali ya kawaida kabisa. Mama, ile sio hali ya kawaida. Amezidiwa kweli mama.
Atapona, mpelekeni hospitali.
Tumpeleke hospitali. Basi tuende basi hata ukamwangalie hali yake.
Nikienda kumwangalia ndo atapona.
Hivi mama, hivi hali yake umeiona kweli hali yake mama mpaka unatamka maneno hayo?
Nyie mbebeni mpelekeni hospitali. Nitakuja kwa muda wangu. Sawa?
Sawa, hamna shida.
Haya.
Shemeji. Shemeji. Shemeji, umekumbwa na nini tena shemeji?
Hali yenyewe ndio hii.
Umeenda kumpa taarifa mama?
Mama nimempa taarifa, lakini cha ajabu ananiambia ni hali ya kawaida.
Hapana, haiwezi kuwa hali ya kawaida namna hii.
Hii hali sio ya kawaida kabisa.
Mume wangu, jana nilikuwa naye tu alikuwa mzima.
Alikuja nyumbani jana?
Alikuja nyumbani mzima.
Hapa inabidi tuende kwa mganga hapa.
Unaonaje kwanza tumtaarifu mama?
Hapana, tumpeleke kwa mganga.
Mambo ya kiganga sio mazuri, tumtaarifu kwanza mama.
Kwa kitendo alichokifanya mama, mimi sijapenda kabisa. Mtu anaumwa namna hii anasema kwamba yuko vizuri. Nana, mama yako amefanya nini?
Sijui. Bibi, ile kazi yako nilishaimaliza.
Eh? Ushamaliza?
Ndiyo bibi.
Anakupenda shoga yangu. Yaani wewe ndio shoga yangu nzuri. Kwanza hivi. Ndio maana kuwekeaga vitu vitamtamu hapa. Najua ukoseaji. Hakuna mtu aliyekuona.
Ndiyo bibi.
Safi sana. Sasa uende nyumbani, ukale, uoge, ulale. Ule chakula vizuri upate nguvu ya kupaa, sawa? Kesho kutwa asubuhi urudi hapa, kuna kazi nyingine.
Kazi gani?
Ah, mrembo wangu. Si kazi hizi hizi, kuna kazi gani zaidi ya hizi? Hizi hizi. Wewe hutaki tuishi vizuri? Nataka ukija kesho kutwa utakuta chocolate, pipi, juisi, kila kitu. Na kuagizia tena unaenda. Sawa? Mwanangu, lile swala letu lishatimia.
Na mama. Usiniambie.
Mdogo wako hapa kaja wangu wangu.
Ehe.
Mama, dada kazidiwa. Mama, twende. Nikamwambia nyie nendeni nakuja. Sasa tutaendaje bila? Ngambia wewe nenda. Mumpeleke hospitali. Kwa hiyo nikasema niongee na wewe mwanangu mkubwa ninaokuamini. Kwa hiyo hapa tutamiliki mali zetu.
Ehe. Na je, ukimpeleka kwa mganga?
Ndio maana nimekuita wewe. Uende pale, ukifika ukazania apelekwe hospitali.
Sawa. Sasa
Akichomwa sindano tu.
tayari tunamiliki mali.
Kwisha kazi.
Usiniambie mama. Basi mama, sawa, neno utalifanyia kazi. Na ndio maana shemeji alinipigia simu, akaniambia bwana dada yenu anaumwa. Nikaona kabla sijaenda kule nije kwanza kukutana na we mama.
Safi sana, umefanya la maana. Nenda ukifika ushikilie uzi huo huo.
Sasa
Kuwa huyu aende hospitali. Usije ukakubali kwa mganga wala kwa mchungaji wala kanisani.
kwa hiyo
Nenda ukifika ung'ang'anie aende hospitali.
sasa mama,
Mwambie mimi ndio kaka mkubwa, huyu lazima aende wapi?
hospitalini nitalifanyia kazi mama, nikifika.
Ulifanyie kazi na kuamini.
Siwezi kukuangusha mama.
Tushachoka kuishi kwenye kibanda kama kuku, sawa?
Ni kweli mama. Tukipata mali hizi mama.
Shemeji. Shemeji. Hali ya shemeji kama mnavyoiona. Hali imekuwa mbaya mbaya mbaya. Mimi nadhani sasa inabidi tumpeleke kwa mganga.
Mganga kufanya nini shemeji? Hii ni stroke. Aende hospitalini.
Hospitali?
Ndio.
Stroke hili pigo kabisa, mnaona hivi mtu namna hiyo hata kunyanyuka anashindwa. Hilo ni pigo au unasemaje shemeji?
Ah, shemeji, kwa mimi ninavyoona haina haja ya majibizano, haina haja ya kufanya chochote. Kwa mimi ninavyoona maono yangu na Mungu ananiongoza, tumpeleke kanisani akafanyiwe maombi.
Kanisani kufanya nini? Hii ni stroke. Itabidi apelekwe hospitalini. Unaelewa? Na ikiwezekana mimi nitaita gari baadaye itakuja litamchukua litampeleka.
Haya, kwa sababu nyie ndugu, wala mimi sina cha kusema. Ngoja nikae mtoto wa watu mie. Lakini ingekuwa mimi kwa uamuzi wangu ningempeleka kwa mzee Mavula hapo.
Kwa sababu kwa mzee Mavula kufanya nini? Huyo yule hospitalini, hii ni stroke.
Mimi nishasema sina tena maongezi kwa sababu nyie ndugu. Ngoja nikae pembeni mie.
Mama yako.
Ni kosa gani nililokufanyia mpaka unanifanyia hivi?
Kosa lako ulijui? Nahitaji mali za mume wangu, unikabidhi kila kitu.
Mama, ninachokijua mimi hizi mali zilikuwa za mama yangu na mama yangu alipofariki akanirithisha mimi.
Unajua mamako kazitoa wapi? Kanikuta mimi na mume wangu tumehangaika mpaka tumechuma hizi mali. Kamfanya vya kumfanya mume wangu mpaka mwisho wa siku akakukabidhi wewe. Sasa hivi mimi naishi kwenye kibanda kama nauza mkaa, wewe umejiachia, alafu unasema nimerithishwa na mamangu. Nahitaji mali za mume wangu, la sivyo utakuwa unateseka hivyo hivyo.
Mama sikiliza. Kama hizi mali mimi nilirithishwa na mama yangu, basi siwezi kuzitoa kuzipeleka popote. Kwa kifupi, siwezi kukupa.
Tutapambana mimi na wewe. Niko tayari. Nilivyompoteza mamako na wewe pia utapotea hivyo hivyo. Na haya ndio utakaoishi nayo. Halo. Yeah. Jumatatu basi. Hatupo nyumbani. Yaani Jumatatu uhakika. Siwezi kuzungusha bwana. Haya. Ngoja kwanza mkwe wangu kaja niongee naye hapa. Nitakupigia baadaye. Haya.
Shikamoo mama.
Marahaba, kwema.
Kwema, tena afadhali nimekukuta, nilikuwa napita hapo nimeona nije hapo. Mama, hali ya shemeji yule ni mbaya mno. Nimekwenda jana hali ni ile ile, nimekwenda leo hali ni ile ile. Sasa nimekuja niwape ushauri kidogo. Mimi nataka tumpeleke kwa mganga.
Nishawaambia ndugu zake wampeleke hospitalini. Kakake mkubwa na mdogo wake nimewaambia wote wampeleke hospitalini. Kwa mganga vipi?
Lakini mama, ile hali sio ya hospitali. Hali ni mbaya mno. Mtu hata kuongea haongei.
Watu wote wanavyokuwa hali mbaya kwa waganga, si ndio?
Asimaanishi hivyo, lakini lile ni pigo.
Wewe unavyoona, mpelekeni hospitali. Nishatoa ushauri na ndugu zake wote nimewaambia waende hospitali. Ole wako nisikie umempeleka kwa mganga na ushirikina wako.
Mimi nampeleka.
Ole wako. Ole wako. Nisikie umeenda naye kwa mganga. Ole wako.
Utanifanya nini?
Nitakufanya nini? Kilichomkuta yeye kitakukuta na wewe.
Thubutu. Unataka kupandisha mizimu ya kipale. Unifanye chochote. Naanza kupata picha.
Upate picha upate nini, nakwambia ole wako. Tavunja hiyo miguu yako.
Mimi nimekwambia, nimekupa taarifa.
Uniambie wewe ni nani mjinga mkubwa wewe. Familia za watu ulivyozikuta ziache hivyo hivyo. Sasa ole wako nisikie umeenda kwa mganga. Utanitambua. Mwangalie mingo yako meusi yule kama mganga wa kienyeji nitokea. Nana mjukuu wangu. Sasa hivi nataka nikupe kazi nyingine.
Nitume bibi.
Safi kabisa. Ndio maana nakupendaga wewe. Sio mbishi, kila ninachotaka unafanya. Ninachotaka sasa hivi unaenda na maji kwenye kikombe. Ukifika, sikalala pale kwenye kiti. Unayapulizia mara tatu. Unafanya. Sio, unanielewa shoga yangu?
Ndio.
Ukimaliza chukua maji kidogo, unamwagia kuanzia kichwani mpaka miguuni. Unarudi tena. Ukimaliza iweke ile glasi pale. Alafu anza kumroga vizuri, anza kichwani mpaka juu. Lakini kabla hujaenda nataka nikuongezee nguvu.
Kubwa zaidi. Sawa? Hapo vipi? Tayari hapo. Hapo unaweza ukapaa, unaweza ukaruka, ukafanya kitu chochote. Simama pale, kuongezee zaidi. Hapo simama. Nenda. Hapa sasa nishapata mrisi. Sina wasiwasi tena.
Ah, vipi?
Safi.
Safi kwema.
Ah, vipi shemeji?
Shemeji. Safi kwema.
Safi, niambie.
Ah, safi vipi hali?
Mambo unasemaje?
Ah, safi.
Ndio.
Ah, karibuni.
Eh.
Ah, bwana. Shemeji, mdogo wangu. Nimewaita na ingekuwa vizuri mama angekuwepo, lakini mama katoka. Mdogo wangu, sitaki dada apelekwe kwenye maombi. Shemeji, sitaki dada apelekwe kwa mganga. Nataka apelekwe hospitalini. Mkifanya kinyume na mimi, nitadili na nyinyi. Na ndio maana mimi nikabidi niwaambie hivyo kwa sababu mimi nilipigiwa simu ya kikazi.
Yaani swala hilo ndio la kutuitia hapa. Umeshindwa hata kutupigia simu basi tungemalizana tu juu kwa juu.
Shemeji, haitakiwi uje juu. Hii ni familia yangu. Mimi ndio ambao nina uchungu na familia yangu. Sawa? Fuatisha maneno niliyowaambia. Yule ni dada yangu mimi. Asije kapelekwa sehemu yoyote zaidi ya hospitalini.
Hii haiwezekani. Na sasa ndio napata picha kwa sababu mama yako juzi amesema hivyo hivyo. Alafu na wewe leo unaongea hivyo hivyo. Lile ni pigo. Saizi mkishaniruhusu mimi nimeshampeleka kule kwa mzee Mavula.
Pigo gani? Pigo gani hilo unalosema wewe?
Tuondoke shemeji.